E bana, tupo Kimara Korogwe, tumekuja kumcheki Godi Yanga na kama unavyomuona bwana yupo katika maeneo yake ya kujidai. Tupo hapa kupata updates zinazohusiana na Dar es Salaam Young Africans, yeye akiwa kama mwanachama lakini shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa Dar es Salaam Young Africans. Wanakwenda kucheza mchezo wao wa marudiano dhidi ya Al Merrikh ambao tarehe 30 kama nitakuwa sikosei watakuwa wanakiputa pale katika dimba la Chamazi Complex. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu zikiwa ni nyakati za usiku usiku, huku mtaani kukiwa kuna story nyingi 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 ambazo zimejili weekend hii, na tumeona tumfuate Godi mara moja ili kumsikiliza maoni yake katika vile ambavyo vimeendelea kujili weekend hii. E bana, Godi Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mambo yanaenda vizuri kaka.
E bana, weekend hii upo katika mitaa yako ya kujidai, lakini katika mitandao ya kijamii kuna taarifa tofauti tofauti ambazo zimejitokeza. Taarifa gani leo ulipoamka imekusurprise kuona bana, taarifa hii weekend hii mbona kama ya kushtusha kidogo hii?
Moja kati ya taarifa ambazo zilinishtusha alfajiri asubuhi baada ya kuamka ni baada ya kuachana na Che Malone wakati anapanda juu ya meza jana usiku, asubuhi amepata ajali. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo kwenye upande wa sports imenishtusha sana. Pale ambapo wachezaji wa Young Africans wapo majumbani mwao wanapiga matizi, wanacheza mpira, yani wanaishi kwenye mpira. Wachezaji wa Madunduka tunawaona bado wanahangaika tu, wanalukaluka kwenye viwanja, wanakula bata. Kipindi hiki ambacho timu yao haijakaa sawa sawa, kipindi hiki ambacho wanajitafuta kweli kweli, wanahitaji, wana mchezo mgumu wa tarehe 1 dhidi ya Power Dynamo, lakini hawako organized bado, yani hawako, akili haiko kwenye mchezo. Lakini wachezaji wetu pamoja na kwamba wameshinda mabao 2-0, lakini bado unaona wachezaji bado wako organized kucheza mpira. Pale ambapo unamuona Stefano na Pacome kina Maxi wako kwa pamoja, wako ndani, lakini ni weekend, wanacheza game, wana refresh mind, wanacheza mpira ndani, na bado kuna game za kirafiki wanacheza na timu zetu za vijana. Pale ndo ambapo unaona klabu yetu bado watu wako serious sana kutafuta hatua ya makundi, kwenda kufanya wanda sana kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Kwa hiyo kwa wenzetu bado hawajakaa sawa sawa, lakini bado wanapanda juu ya meza kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo waendelee kupanda juu ya meza, lakini matokeo watayapata tarehe 1 mwezi wa 10. Tarehe 1 mwezi wa 10 kutakuwa na majibu kamili, kwa sababu majanga wanayatafuta. Mchezaji mpira saizi muda wako wa kucheza mpira ni huu. Muda ule ambao ligi zitakuwa zimemalizika ndio muda ambao tunategemea tuwaone huku wakiwa wanapanda juu ya meza. Lakini sasa hivi naona sio muda sahihi sana.
Nikukatishe kidogo. Umezungumzia Simba hii ambayo wewe unaona ni kama haina ubora, ni wanajitafuta kama unavyosema, lakini rekodi na takwimu zinaonyesha kwamba toka ameingia kocha Robertinho ni kocha ambaye ana mwenendo mzuri na hajapoteza mchezo wote dhidi ya kutoa sare tu na kupata matokeo kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini ukiachilia mbali huku alikofika katika upande wa klabu bingwa barani Afrika. Kipi ambacho wewe kinakupa nguvu ya kusema kwamba unaiona Simba bado ina struggle?
Moja kati ya sababu kuu ambazo zinanifanya mimi nizungumze Madunduka kwa upande huo ni kwa sababu moja. Ni kweli namba za mwalimu wao zinasoma vizuri, lakini kusoma vizuri maana yake ni kuwa champion. Msimu umemalizika, kakosa ubingwa, ubingwa umeenda kwa mwalimu Profesa Nabi. Kwa hiyo zile namba unapotoa sare nyingi ndizo ambazo zimemhukumu. Tumeona msimu uliopita Yanga alifungwa michezo miwili, Simba alipoteza mchezo mmoja. Lakini pamoja na Yanga kupoteza michezo miwili, lakini Yanga ndo alikuwa bingwa kwa sababu ya mahesabu yalikuwa mazuri. Kwa hiyo mpaka sasa Madunduka bado hawachezi vizuri, hawaenjoy soka washabiki wao, na unaona utofauti kati ya Yanga na Simba sasa hivi, namna ambavyo Yanga wanashinda, lakini wanashindaje mechi na Madunduka wanashinda, wanashindaje mechi. Ziko mechi ambazo zitaenda kuamua mbele ya timu ambayo inacheza vizuri na timu ambayo haichezi vizuri. Ndio muda ambapo watu watarudi kwenye namba au wataenda kuangalia namna matokeo yalivyo. Sasa unazungumza ligi, nani anaongoza? Nani ana nafasi ya kwenda kutoa ubingwa? Ni Yanga.
Na mwalimu wao yupo na namba bado zinamsoma kwamba hajapoteza mchezo. Ndivyo vile vile Gamondi hajapoteza mchezo, lakini namba zinasoma yeye yuko juu ya tebo kuliko mwingine. Kwa hiyo hii tunaiweka sawa sawa. Robertinho ana struggle Simba ya msimu huu kuiweka sawa sawa. Timu bado haichezi vizuri, lakini wanapata matokeo. Ni kama ambavyo Manchester United inavyocheza kwenye ligi kuu ya Uingereza. Unaona wanavyojitafuta. Timu haichezi vizuri, lakini wamemfunga Burnley. Bado watu hawaenjoy. Watu wanahitaji kuenjoy, waone timu inachezaje, inamilikije mpinzani unapocheza naye. Lazima mpinzani umfunge asitamani kucheza na wewe tena. Sio unamfunga mpinzani dakika zinavyoisha dakika 90 anatamani dakika ziongezwe. Kuna utofauti kidogo. Unaona Manchester City wamecheza mechi yao ya ligi na Nottingham Forest, lakini wamepigwa red card. City bado mechi wanacheza vizuri, bado wanacheza hata dakika zinapoisha wako nusu, lakini timu inatia morali ya kwamba ina uwezo wa kufanya kitu kingine cha ziada kiwanjani. Lakini Madunduko wanacheza na timu ambayo iko nusu, na bado timu ambayo iko nusu ndio wao wanatamani mpira uendelee kuchezwa kuliko wale ambao wako kamili uwanjani. Kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo mashabiki hata wenyewe wa Madunduka ukiwaweka wanasema na wanazungumza ule ukweli, na bado hawako kwenye ile hali ya furaha ambayo sisi tunayo wananchi.
Tukisalia hapo kwenye hali ya furaha, Godi, unafikiri ni kipi hasa ambacho huwa kinampa shabiki furaha? Wewe ukisema kwamba mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa hivi sasa ndo wana furaha zaidi, kipi hasa kinatumika kama kigezo cha kusema kwamba mashabiki hawa wana furaha ni kwa sababu A, B, C, D? Na ni kipi ambacho kinafanya mashabiki wa upande wa pili, kwa maana ya mtani wako, wanaonekana hawana furaha?
Moja, kwanza tunaenda kwenye mchezo wa mpira wa miguu, tunaenda kuangalia mpira dakika 90. Mpira tunapoenda kuangalia, kama kweli unapenda football, kwanza tuna enjoy namna ambavyo kuna kwenye mpira kuna vionjo, kwa sababu tunaenda kweli magoli yanafungwa, lakini mpira mara nyingi magoli yanaishaga 1-0, 2-0, 3-1. Yani hakuna goli kama zile za kwenye kikapu. Mpira wa miguu magoli yake mengi ni 4 5, lakini mara nyingi mpira unaisha na 1-0, 2-0. Ila nini tunaangalia zaidi? Timu inavyocheza, timu yako inachezaje. Una enjoy kuona vidalizi, tobo, penetration pass, tackling, mtu unanyang'anyaje mpira. Vile ndio vitu ambavyo vinawafanya watu kuenjoy soka. Na ndio maana unaona watu tumeangalia mechi kati ya Azam na Singida, lakini Azam na Singida inawezekana mimi mshabiki wa Yanga na akawepo Dunduka, tukawa tuna enjoy namna ambavyo watu wanavyochukua mpira, wanatani, anapigaje chenga, unaondoka, una mikimbio. Yani usikimbie tu ili mradi umekimbia.
Boli alipoi
Lazima boli yani lionekane, boli inatembea. Kwa hiyo tunaposema sisi tuko kwenye furaha zaidi, sisi kweli tu boli inatembea, mpira unapigwa na magoli yanafungwa, magoli ya soka.
na magoli yanapatikana.
Mimi nakutolea mfano, kumefungwa magoli duniani wiki hii ambayo ni magoli ya soka yanaendana. Naweza nikakutolea mfano goli unaloliona, pasi kutoka kwa Azizi ikapitishwa ikaenda kwa Yao Yao, ikapigwa vipasi ambayo Mudasiri akamalizia. Hilo goli limefungwa na Manchester City. Foden kapiga pasi kwenye njia,
Ukitazama vizuri ni kama unamuona Yao alivunja tunasema offside, kurudi nyuma na baadaye tena kutangulia mbele kutoa mpira wa kumalizia.
namna ambavyo akapita, yani ukutegemea mtu anapita. Magoli yale ndio ya mpira. Barcelona jana wamecheza, tumewaona, limepigwa goli la hivyo hivyo, yani inapigwa pasi kwenye njia, inamkuta fullback, fullback anapiga vipasi, mtu anamalizia. Yale ndio magoli, sije goli la kamkumbe kamkumbe. Yani watu watakaone goli limetokana na nini? Utamu wa mpira, utamu wa goli ili kuwaje?
Goli lisiwe na utata.
Magoli siwe kama mtu anafunga goli ukaona mbona kama goli hili limezawadiwa. Magoli yale wameshinda Baleke ni kama magoli ya zawadi. Yani hayana morali ya hata kushangilia. Yani goli linafungwa unaweza kushangilia ukakaa tu. Lakini kuna goli yani inapigwa pasi mnanyanyuka kabla haijafungwa. Alafu inapigwa vile inaingia kambani watoto wanashangilia. Yale ndio magoli ya mpira ambayo watu wanaenjoy.
Kwa uchache Kwa uchache tukirudi kwa upande wa mchezo wenyewe sasa wa Dar es Salaam Young Africans akiwa ni mwenyeji katika dimba la wenyewe unauita Bakhresa watano pale
Bakhresa watano machinjioni.
na kumkaribisha mgeni wake Al Merrikh katika uwanja wa Chamazi Complex. Mchezo ulioshuhudia Kigali, na pengine labda tunaweza tukasema isingelikuwa machafuko ya nchini Sudani kusababisha au kupelekea timu hii kukosa michezo mingi, pengine labda ingekuwa ni moja ya opponent ambaye ni mgumu zaidi kwa Dar es Salaam Young Africans. Kipi unakitarajia? Kipi unakitarajia katika mchezo huu wa marejeano, ikiwa mchezo wa awali tayari mna advantage ya magoli mawili ya ugenini?
Kwanza niseme anayejua anajua, iwe anacheza nyumbani au anacheza ugenini, japo kuna advantage ya kucheza kwenye uwanja wako wa nyumbani, lakini kama unaweza, una uwezo wa kupiga mechi kwenye uwanja wa nyumbani na bado boli likatembea vizuri. Kwa mfano Yanga msimu huu na msimu ulioisha tumeshinda mechi 6 za ugenini. Mechi 6 za ugenini kushinda kwa bara letu la Afrika sio kitu kirahisi sana, kwa sababu tunajua fitina ambazo vilabu vingi vinakutana navyo wakiwa kwenye viwanja vya ugenini. Kwa hiyo tumeshinda mechi 6 za mwisho za ugenini Yanga. Hicho ni kitu kikubwa sana tumefanya. Kwa hiyo tunaporudi kwenye ardhi yetu ya nyumbani, lazima ubora wetu uonekane. El Merreikh sio timu mbovu, bado wana ubora wao ule ule, ila sisi tumevuka kwenye quality. Kitu ambacho watu hawataki kukubali, tumevuka sisi kwenye ile quality ambayo El Merreikh anayo. Tuko kwenye quality kubwa sana kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika. Yaani timu yetu tumeitengeneza kwa milengwa ya kuwafunga wale Waarabu, Al Ahly, Wydad, Raja, Mamelodi, ndio quality ambayo imetengenezwa timu. Kwa hiyo wanapokuja watu ambao wako wamebaki kwenye madaraja ya katikati, utahisi kwamba kuna michezo inafanyika, lakini ni quality ndio ambayo inaenda kuamua. El Merreikh atakuja na atapigwa pale kwa manyanyaso makubwa sana. Atapigwa kwa mpira mwingi na atafungwa na watu wote watakubali kwamba Yanga imecheza mpira mkubwa na imeshinda mechi. Hicho ndio ambacho tutaenda kukifanya siku ya tarehe 30.
Neno lako kwa mashabiki, wanachama, wapenzi wa soka hususan wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea mchezo huo wa tarehe 30 katika dimba la Chamazi Complex pale, katika dimba la Azam Chamazi Complex.
Kwangu mimi, kwa washabiki na wanachama wa Yanga, hii ni mechi yetu ya kwenda kuandika historia. Tunaenda kuandika historia kuingia kwenye hatua ya makundi baada ya miaka mingi sana. Tujitokeze kwa wingi pale ambapo tiketi zitatangazwa, basi tujitahidi kwenda kuzinunua kwa kasi kubwa sana. Twende tukaangalie mechi yetu, tuandike historia kuingia kwenye hatua ya makundi na tuendelee na mashindano mbele. Lakini kubwa kabisa kuliko lote, tusisahau kusapoti klabu yetu kwa kulipa kadi za wanachama, tusisahau kununua bidhaa kabisa za klabu yetu zile original kwenye maduka ambayo yameandaliwa mahususi kwa ajili ya kununua vifaa vya michezo vya Young Africans. Hilo ndo kubwa, kwa sababu tunaposupport timu yetu ndipo ambapo viongozi wanapata mapato ya kuendeshea klabu yetu. Pale ambapo tutasema tupuuze, tununue mtaani za mchongo, basi tujue tunashindwa kuisupport klabu na viongozi wanashindwa kupata fedha za kuiendesha klabu yetu. Kwa hiyo hilo ndo kubwa, tuendelee kulipa kadi za wanachama matawi kwa matawi, tuhamasishane. Yale ambayo yalikuwa yamekamilisha vigezo mara ya kwanza, basi wanachama wote walipie kadi zao ili klabu iende kwenda mbele zaidi, tuweze kupata mafanikio ambayo tunayahitaji msimu.
Bana, we sign out. Shukran sana Godi Yanga.
Kila la heri na natakia siku mwema.